Okay, let's begin with our prayer. Let's pray. Our loving, gracious, eternal Heavenly Father, Lord of glory, Father, thank you for giving us this precious moment we have come together to continue with our studies. Lord, we pray that you may be the students and even myself, that you may grant us together the joy of learning the words, especially in this area of systematic theology, considering the doctrine of salvation. In Kiswahili, we pray that, Lord, you may make this a lesson, even with the simplicity that every person who is going through may be able to understand and also benefit from these lectures. Once again, we commit this time to your hands. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Okay, karibuni katika somo letu la leo baada ya wiki moja ya mapumziko, lakini ya kuachana, sio mapumziko ya kuachana. Tuanze kusoma maandiko tafadhali. Tuanze kusoma maandiko na tunaomba tusome Warumi mlango wa 5 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Warumi mlango wa 5, Warumi mlango wa 5 mstari wa kwanza na mstari wa pili, na mistari miwili tutasoma kwa pamoja baada ya kuhesabu 1 2 3. Okay, 1 2 3. Basi
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Amen.
Kuna maneno mawili muhimu sana ambayo yanatumika mahali pale, sio mawili, zaidi ya mawili. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu. Na fundisho ambalo tunalielekea sasa hivi ni la kuhesabiwa haki, na bado tuko katika eneo la wokovu. Na tunapozungumzia wokovu, tumeshazungumzia badiliko. Mara baada ya badiliko, mtu ambaye mwenye dhambi anapobadilika, hiyo ni neema itokayo kwa Mungu, na neema itokayo kwa Mungu hiyo inampelekea huyu mtu aliyebadilika kuhesabiwa haki, na tunahesabiwa haki, na hii inatokana na imani, na tunakuwa na amani. Ukishahesabiwa haki, unakuwa na amani. Kwa hiyo amani ni amani ambayo pia ni kwa Mungu. Njia ambayo inatumika ni Yesu Kristo peke yake ambaye anafanya haya yote. Tulianza kuanzia mwanzo, upatanisho. Kama upatanisho ni kwa Yesu Kristo, na ni kwa sababu ya utakatifu wa Mungu na dhambi ambayo ilikuwa na mwanadamu, ilibidi hapa katikati ya mtu ambaye anaweza kuleta upatanisho, atonement. Ni kwa sababu hiyo basi yule mwenye dhambi anahesabiwa haki, sababu hakustahili kabisa. Na hii ni tamko. Basi tukiisha, yani kama tamko linatolewa. Therefore, yani kama ukiwa mahali hapa nikitamka kwamba basi mkiwa na haki, yani kama vile hakuna mtu ambaye anaweza kuwalaumu tena au akaendelea kuweka lawama juu yenu, kwa sababu tayari tamko limeshatolewa na mkuu na principal kwamba wote mmekuwa katika hali ya kuhesabiwa. Kwa hiyo ina maana kwamba unatakiwa sasa uendelee katika kile ambacho umeambiwa kwacho. Ndio mwenye dhambi. Ulipokuwa mwenye dhambi, tulipokuwa wenye dhambi, hatukustahili kuwa na uhusiano na Mungu. Tulikuwa maadui. Na uadui ulikuwa ni mkubwa sana kiasi ambacho hata zile uelekeo zilikuwa tofauti, wakati ambapo Mungu anataka tuelekee katika maisha ya uzima milele, sisi katika hali ya dhambi tulikuwa tunaelekea katika hukumu ya milele. Kwa hiyo hata direction zilikuwa ni mbili tofauti, uadui. Lakini sasa ulipobadilika kwa sababu ya neema, kwa sababu ya zawadi ambayo tumepewa bure, si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Mara baada ya kuhesabiwa haki na mara baada ya kubadilika, ikiwa maana tunaonekana kwamba sisi tunaomba tuhesabiwe haki, si kwamba tuna haki, yaani tunahesabiwa haki kwa sababu ya imani. Baada ya kusema nimemwamini Yesu Kristo, imani, na tunakuwa na amani ambayo kwa yeye tumepata kuwa kwa njia ya imani kuifikia neema ambayo tunasimama. Na hii neema ambayo tunasimama Ni neema isiyotikisika kwa sababu haitokani na udhaifu wa kibinadamu, inatokana na ukuu wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni imani, ni neema pia ambayo tunasimama kwa ajili ya tumaini kubwa ambalo liko mbele yetu na ambalo ndilo tunalitazamia, ndipo ambapo tunaelekea. Kwa hiyo basi tuendelee na kifungu hiki cha kuhesabiwa haki, na tukishahesabiwa haki maana yake ni kwamba sasa tunakuwa na amani na Mungu. Je, una amani na Mungu? Ndio swali la kwanza ujiulize. Sababu kama una amani na Mungu, hata wakati mwingine kusikiliza sauti ya mtu inawezekana ikawa ni kero. Kama una amani na mtu, unajua unaweza kusikiliza. Let's say kama ni adui yako amekuja anaanza kutoa speech. Wakati mwingine tunakuwa katika mambo ya kisiasa, watu upinzani, ukiona rais ambaye ni wa chama upinzani au upinzani anaongea anatoa speech, una amani naye? Kwa hiyo hamna amani kwa sababu hamnii mamoja. Niulize swali pia kwetu hapa asubuhi. Je, tuna nia mamoja? Tuna amani na Mungu? Tupo katika njia moja na Mungu? Ama tupo katika njia moja na Mungu? Tumehesabiwa haki, tumebadilika na tumehesabiwa haki. Maana yake ni kwamba sasa tunakuwa na amani na yeye. Na amani, kwa amani na Mungu inapita vitu vingine vyote. Hata kama utapita katika mazingira ambayo ni magumu, lakini kwa sababu tuna amani na yeye, tunahakikisha kwamba atatupeleka mahali ambapo ni pazuri pia. Kurasa wa 25 wa karatasi zako ndio tuanzie mahali pale, pengine namba 2, kuhesabiwa haki. Unapozungumzia habari ya kuhesabiwa haki, kuhesabiwa haki ni kitendo cha neema. Neema bado tunaendelea kusema kwamba ni zawadi, ni kitu ambacho umepewa, ni kitu ambacho ni zawadi ambao hatukustahili kuhesabiwa haki, na ni neema bure ya Mungu ambayo kutusamehe dhambi zetu zote na kukubali kuwa wenye haki machoni pake kwa ajili ya haki ya Kristo inayohesabiwa kwetu na si na kupokelewa kwa imani pekee. Tunaposema nimemwamini Yesu Kristo, hiyo imani kwamba nimemwamini Yesu Kristo inatufanya sisi tuhesabiwe haki, si kwamba tuna haki. Hatuna haki, lakini imani kwamba nimemwamini Yesu Kristo inafanya sasa tuonekane kwamba sisi ni wenye haki kwa sababu ya haki ya Yesu Kristo. Kumbuka tulisema kwamba kuna perfect obedience na active obedience of Christ. Sasa katika utii wa Kristo ambao alitii, maana yake ni kwamba aliishi maisha ambayo ni makamilifu, na ukamilifu wake alionekana kwamba anastahili. Sasa tunapomwamini yeye, tunapoweka imani yetu kwake, sisi ambao tumemwamini tunasema kwamba tunahesabiwa haki. Na kitendo cha kuhesabiwa haki ni kitendo cha kisheria. Nasema ni tamko la kisheria zaidi kwamba uko mahakamani, umeshtakiwa kwa kosa fulani, inawezekana unaonekana kabisa ndio umefanya lile kosa, inawezekana umeiba au umeua, ni madhara, umeua na unaonekana kabisa ni muuaji, na ushahidi unatolewa kwamba wewe ni muuaji. Lakini mbele ya hakimu mara anasimamia kesi, hapo simama pale mbele anatangaza, anasema kuanzia leo nimeacquit, nimesema huyu mtu hana kosa, anatakiwa aende nyumbani. Na jaji anaandika, kisha andika, anakupa, unakuwa release, unaachiliwa. Unapoachiliwa maana yake kwamba umehesabiwa haki. Hakuna jinsi ambayo unaweza ukahukumiwa kwa kosa lile tena, kwa sababu tayari umeshaachiliwa huru. Si kwamba unastahili, lakini hakimu mwenyewe tu ameamua nini? Kudeclare kwamba you are righteous, wewe ni mwenye haki. Ndio maana tunasema kwamba ndio katika mahakama ya sheria, ikiwa hakimu atatangaza mtu aliyeshtakiwa kwamba hana hatia, hiyo inamaanisha kwamba amehesabiwa haki. Wewe umehesabiwa haki. Umeonekana kama mtu ambaye ni mwenye haki. Hukuna haki, lakini unatangaziwa haki kwa sababu ya yule mwenye kutangaza ana mamlaka ya kutangaza, na hiyo ndio kitendo ambacho kinafanyika kwa mtu mwenye dhambi anapohesabiwa kwamba ana haki. Mungu anatamka, na ni tamko la mara moja tu. Kisha tamka mara moja, maana yake ni kwamba imeshamaliza kesi zote. Hili linatamkwa mahali ambapo unasema kwamba mimi nimemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unajua wakati ambapo unaendesha sala ya toba na ile altar call, sala ya toba, unaona wewe mwenyewe unapiga magoti mbele za Mungu na Mungu anafuta futa jina lako katika kitabu cha hukumu, andika jina lako katika kitabu cha uzima. Because instantaneously Declaration inatolewa mahali pale, tamko linatolewa katika mahakama ya mbinguni. Mungu anatangaza kwamba huyu mwana huyu ni mtoto wangu, na hata kama mashtaka, zile hati za mashtaka zote ambazo zilikuwa zimeletwa, sababu tayari Yesu alishamaliza kazi ya ukombozi na huyu amemwamini Yesu Kristo, yule ambaye alishamaliza. Kumbuka, unapomwamini Yesu Kristo, unaposema kwamba umeokoka, sio kwamba ndio mwanzo wa kuanza kwako. Sababu tayari kazi ilishafanya nini? Ilishakamilika, ukombozi. Kinachofanyika tu pale ni wewe sasa, ni sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo tunaingia katika ile familia ambayo sasa tumekuwa wana wa Mungu kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo Mkristo kwa Mkristo, tunapofafanua kuhesabiwa haki, tunamaanisha kwamba katika chumba cha mahakama cha hakimu cha mahakama cha Mungu, bila kujali kile ambacho tumehisi, tumefikiri, tumefanya au tumefanya uhalifu wa aina yoyote, tunatangaziwa kuwa uadilifu rasmi. Pamoja na makosa mengi ambayo tunaweza kuwa nayo, pamoja na kufikiria kwamba niliua mtu, niliiba hiki, nikafanya, lakini zile zamani, zile za zamani, kwa yale zamani ambayo tulitenda, na ndio maana tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani. Imani ni nini hapa? Tunaposema nimemwamini Yesu Kristo, unahesabiwa, tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, tunakuwa na amani. Hakuna mtu ambaye anaweza kukushtaki tena, kwa sababu tayari hakimu ameshatangaza kwamba una haki. Unaondoka kifua mbele mbele za Mungu, unaimba sifa, unatangaza sifa za Mungu kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Ni mojawapo ya tendo la ni of course ni ili tamko, ni tendo la tamko. Ninaposema ni tendo la tamko, ni kitendo kinachofanyika mara moja. Wewe sema huyu uhesabiwa haki leo, kesho unahesabiwa haki, kesho unahesabiwa haki. Hapana, ni tendo la mara moja, kwa sababu huyu mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, huyu mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo, huyu mtu ambaye amehesabiwa haki, anahesabiwa haki mara moja tu. Kisha hesabiwa haki mara moja, ndiyo mara baada ya kuhesabiwa haki, mashtaka yataendelea kuletwa katika mahakama ya Mungu. Yule mtoto wako uliyomhesabia jana, leo tena ametenda dhambi. Hiyo inaondolewaje? Tunaye wakili ambaye ni nani? Yesu Kristo. Tunaye wakili mwaminifu ambaye ni Yesu Kristo. Sasa mashtaka yanapoletwa katika mahakama ya kimungu tena mara baada ya kuhesabiwa haki, inapoletwa mashtaka, nasema huyu ni mwanangu. Yaani mashtaka, huyu ni mwanangu. Hiyo ndio kazi ya wakili sasa. Kazi ya wakili kusimama kututetea pale ambapo tunapelekwa mashtaka. Lakini sasa katika hayo mashtaka ambayo yanapelekwa, wajibu wetu ni nini? Tutaangalia mbele kidogo kwamba kuishi maisha ya utakatifu. Toba mara kwa mara, toba ni muhimu sana. Kwa hiyo kuhesabiwa haki ni kitendo cha mara moja. Mara tu mtu anapotangazwa kuwa mwadilifu, anabaki kuwa mwadilifu machoni pa Mungu. Kinachotakiwa ni ukomavu katika imani, na huu ni mchakato ambao tunazungumzia, ni mchakato wa utakaso. Mara baada ya kuhesabiwa haki sasa, kinachoendelea sasa ni mchakato ambao kwa tunachukua muda ambao ni katika hali ya kuishi maisha ya utakaso. Hakuna awezaye kuingia mbinguni. Tunapozungumzia habari ya mbinguni, hakuna mtu anaweza kuingia mbinguni kwa haki yake mwenyewe, kwa sababu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna hata mmoja ambaye anastahili kwenda mbinguni. Tukisema kwamba tutumie haki zetu sisi wenyewe, tukisema tufungue mlango wa kuingia mbinguni, hakuna ambaye angeweza kuingia katika mtazamo wetu wa kibinadamu, katika hali zetu. Hata kama ukijiona ni msafi namna gani, haiwezekani, kwa sababu wote tumefanya dhambi. Warumi pia anatuambia mambo hayo. Njia pekee ambayo mwanadamu anaweza kuokolewa ni kwa neema ya Mungu kupitia kuhesabiwa haki kwa njia ya imani peke yake. Ni neema, ni zawadi tunapewa na inatustahilisha, sababu tunapohesabiwa haki tunaenda mbinguni. Si kwamba ulikuwa na haki lakini umehesabiwa kwamba ni mwenye haki. Fundisho la kuhesabiwa haki kwa imani linapatikana wazi kabisa katika nyaraka za Paulo. Soma nyaraka za Paulo za Warumi, soma tena Warumi inafundisha vizuri nyaraka za sura zake za kwanza. Paulo anamaanisha kwamba wanadamu wote, mataifa na Wayahudi, walio Wayahudi walio mataifa, wote kwa pamoja ni wenye dhambi na wanastahili hukumu ya kimungu kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kumbuka kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki, na mwenye haki hapa sio neno righteous.
Ni neno just. Na just maana yake nini? Mtu ambaye amehesabiwa haki, mwenye haki ataishi kwa imani. Na kwa kuwa hapa kuna haki na kuna imani, vitu vile ambavyo tunatakiwa tuvizungumzie. Just tushazungumzia kuhesabiwa haki, lakini imani ni nini sasa? Tunapozungumzia swala la imani, bado imani hiyo yenyewe ni neema ya bure Mungu ambayo anatupa, na hiyo neema ya Mungu ya bure ya Mungu inapokelewa kwa imani, kwa imani pekee kuhesabiwa haki. Na neno imani, unapozungumzia neno imani, naamini, namwamini Mungu, naamini, nina imani. Na neno imani linatumika mara nyingi, linatumika katika mitazamo ya mbili. Kwa hiyo unapokutana na neno imani katika Biblia, tushazungumzia kwenye kipindi kingine cha homiletics nafikiri, unapozungumzia neno imani lazima ulielewe ni muktadha wa namna gani limetumika. Kwa mfano, fikiria katika kitabu cha Waefeso, tumeshasoma kifungu mara nyingi. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 ambao inahusiana na wokovu wetu. Naomba tusome hiyo ambayo imeandikwa kwenye notes zako ili kwamba tuendelee nayo. Nazungumzia habari ya kuamini. Efeso mlango wa 2 mstari wa 8. Na kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa neno imani hapo, weka mstari hapo, shikilia tu, alafu fungua Yuda, shikilia hapo, weka kidole hapo, shika, alafu uende katika waraka wa Yuda mstari ule wa 3. Yuda mstari ule wa 3, umeshikilia pale, kuna neno ambalo tumetafuta pale, imani. Unalishika neno imani mahali pale, faith kwa Kiingereza ni faith. Sasa ukishashika pale kwa Yuda mstari wa 3, asemi mlango wa kwanza, tunasema Yuda mstari wa 3 kwa sababu ni mlango mmoja. Na Yuda mstari wa 3 nasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sote, sisi sote, niliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Neno imani tena linatumika mahali pale. Sasa kama ulikuwa umeshika kule kwa Efeso, tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na hapo tunaambiwa tuishindanie imani. Ni kitu kimoja. Yote neno moja ni imani yote, kwa Kiingereza ni faith, lakini matumizi yake ni tofauti. Kimoja ni subjective, lakini ni objective. Subjective maana yake ni kwamba sio subjective, subjective. Kwamba kuna n hapo katikati, sio subjective, ni subjective. Yaani ina maana inaweza ikabadilika. Moja inabadilika, nyingine ni kitu ambacho kimekuwa fixed, ni kitu ambacho hakibadiliki. Sasa hii moja ni objective ya Yuda, ni imani ambayo ni kitu ambacho umeshapewa, ni msingi ambao umeshapewa ambao unatakiwa ushindanie na ushike, na huo msingi usiuache. Na huo msingi ni msingi ambao lazima usimame nao siku zote. Na ndio maana Yuda anasema, anawaandikia wale aliowaambia kwamba nimuishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Na katika lugha ya kawaida tunasema kwamba hii ya Yuda inayozungumzia hapa, ambayo ni imani isiyobadilika, ni tamko lisilobadilika, ni msingi wa mafundisho yote ambayo tumepewa katika Biblia, katika neno la Mungu. Huu ni msingi, ni imani. Tunachosema naamini, yani msingi wa imani ni katika neno la Mungu. Lakini kuna hii ambayo tunasema kwamba mmeokolewa kwa imani. Hii ni hivyo. Ni kila mtu ana imani hapa. Sawa? Uliokoka kwa kumwamini Yesu Kristo, niliokoka nikamwamini Yesu Kristo. Wengine hawajamwamini, wengine wanaamini vitu vingine, wengine yaani kunakuwa na zinakuwa na variations. Hizi zinabadilika badilika. Kwa mimi nimemwamini leo, nimemwamini jana, mwingine amemwamini juzi, mwingine imani yake imepungua, mwingine imani imeongezeka, kwa jinsi ambavyo unamwamini Yesu Kristo kwa ajili ya wokovu. Haya ndio sasa imani. Kwa hiyo mara nyingi sana neno imani linapotumika lazima pia tujue jinsi ambavyo limetumika kiusahihi. Nimemwamini Yesu Kristo, hiyo ni imani yangu binafsi. Sio lazima kwamba hiyo imani nimemwamini Yesu Kristo iwe sawa sawa na imani ambayo Muislamu anasema anamwamini Allah, na mwingine anasema ninamwamini Buddha. Nimemwamini Yesu Kristo, hiyo ni inakuwa katika hali, lakini imani ambayo ni mafundisho ni msingi wa kimafundisho.
Sasa katika Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza, mahali ambapo mara nyingi sana tunapenda kudraw au kutafuta maana ya imani, na watu wengi sana wanaposema imani ni nini, wanaenda katika Waebrania 11. Nashukuru Mungu kwa sababu mwandishi wa kitabu cha Waebrania, ameweka wazi na akaweka katikati ili kwamba wale wote ambao watasoma kitabu cha Waebrania wawe katika hali ya kuelewa imani kama fundisho, lakini pia imani kama kile ambacho tunakiamini pale ambapo tunakuja kuhesabiwa haki. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vilivyomo na kutoka vilivyoonekana havikufanywa na vitu vilivyo dhahiri, havifanywa na vitu vilivyo dhahiri. Kwa hiyo ina maana kwamba hii imani hapa inawezekana ni kumwamini Yesu Kristo. Kwa imani tunaamini, ninaamini kwamba ninaamini, lakini pia hii pia inaweza ikawa imani kama fundisho. Kwa mafundisho tuliyopewa tunasadiki kwamba ulimwengu umeumbwa. Kwa hiyo inaweza ikawa hii definition ya Waebrania inaweza ikawa katika pande zote mbili. Kwa hiyo tukubaliane kabisa kwamba imani inayojadiliwa hapa ni ya kibinafsi kuamini, lakini pia ni jumuisho na mafundisho ya Kikristo kama jinsi ambavyo nimetangulia kusema pale awali. Jinsi hii ni rahisi na wazi. Mfumo wa ukweli ambao tunashikamana nao na ukweli ambao unakazia katika Bwana wetu Yesu Kristo ndio kiini na uthibitisho wa ahadi zote za neema ya Mungu zikirejelea mambo yasiyoonekana yatakayotimizwa katika maisha yajayo. Imani ya Kikristo sio imani ambayo ni upofu, sio imani ya upofu, sio imani ambayo ni sio blind faith, sio imani kwamba ninaamini. Unajua watu wanasema ninaamini, ninaamini baadaye jua litawaka, ninaamini kesho mvua itanyesha, ninaamini. Sio imani ya namna hiyo. Imani ya Kikristo ni imani ambayo imejengwa katika msingi wa maandiko, umejengwa katika msingi wa kitu ambacho tunakishikilia, umejengwa katika msingi wa kitu ambacho kiko hai, kiko dhahiri na kiko thabiti. Neno la Mungu ambayo ni neno ambalo limeandikwa, lakini pia tunalo neno ambalo ni Yesu Kristo, ambaye ni neno aliyefanyika mwili. Katika haya yote tunajenga msingi wa imani ya Kikristo. Kwa hiyo mtu anayekuambia unaamini, kwa nini unaamini? Naamini kwa sababu nina msingi wa kuamini. Siamini tu kwa sababu ninaamini. Siamini tu kwa sababu, yaani siamini tu kwa sababu ninajenga kama watu wa filosofia za nje ambao wanasema ninaamini tu. Kwa nini unaamini? Ninaamini kwa sababu ninaamini. Nakumbuka mmoja aliulizwa, mwanafunzi mmoja tulipokuwa tunasoma, aliulizwa kuhusu kile ambacho anakiamini kuhusu msingi wake wa imani. Unaamini hivyo? Naamini kwa sababu mchungaji wangu anaamini. Huwezi kuamini kwa sababu mchungaji anaamini. Mchungaji sio object ya kufanya uamini kitu. Naamini kwa sababu kanisa letu linaamini. Kanisa pia sio msingi. Naamini kwa sababu neno la Mungu limesema. Hizi foundation ndio msingi. Kwa hiyo lazima tujue kwamba imani ya Kikristo sio ya upofu, ni imani ambayo imejengwa katika kitu ambacho ni dhahiri. Lakini tunapozungumzia imani pia na kuhesabiwa haki, kuhesabiwa haki kuna imani inatumika mahali pale, na lazima umwamini Yesu Kristo, lakini pia uamini maandiko. Yaani zote mbili lazima ziendane kwa pamoja. Na muamini Yesu Kristo, lakini pia ambaye ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zangu, naweka imani yangu kwake, lakini pia naamini ukweli wa kile ambacho Kristo amekisema kupitia neno hili. Ukiamini hivyo vyote, maana yake kwamba sasa unakuwa katika kuhesabiwa haki. Ina maana baada ya kuhesabiwa haki kunakuwa na imani ambayo na imani na uaminifu, faithfulness. Unaweza kusema naamini, lakini sio unaishi maisha ambayo pia sio ya uaminifu. Unajua Calvin ana nukuu hii, naomba ni nukuu, imetafsiriwa Kiswahili. Imani si ujuzi mtupu, bali hubeba pamoja nayo mapenzi changamfu ambayo yana makao yake moyoni. Unaposema naamini ni zaidi ya elimu, ni zaidi ya kusema kwamba nina ujuzi wa kuamini kitu fulani, ni zaidi ya kusema kwamba nimesoma Genesis mpaka Mwanzo mpaka mwisho mpaka Ufunuo, kwa hiyo Nimejua kitu fulani na ninakitambua kuwa ni ukweli, ni zaidi. Imani ni zaidi ya kusema tu nina ujuzi wa kitu fulani. Imani inajengeka ndani ya moyo na inatoka nje ikiwa na hisia ya kile ambacho umekijenga ndani yake. Na ndio maana tunasema kwamba si ujuzi tu, bali ubeba pamoja nayo mapenzi changamfu, na pia ni makao ambayo imekaa ndani ya moyo wa yule ambaye anasema kwamba ninaamini. Kusema namwamini Yesu Kristo sawa. Unaweza kusema namwamini Yesu Kristo sababu umefundishwa, ukajua soteriolojia, ukafahamu. Lakini je, hiyo inatosha kusema kwamba naamini? Kitabu cha Waebrania pale pale mlango ule wa 11 mstari wa 2, Biblia inatuambia maana kwa hiyo imani, yani kwa hiyo imani, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Lazima upate kushuhudiwa kwa kile ambacho umesema umekiamini. Unasema unaamini Yesu Kristo, unasema umemwamini Yesu Kristo, sawa, ambayo ni hiyo tunasema ni subjective faith. Nimemwamini Yesu Kristo. Je, watu wanashuhudia nini kwa kile ambacho unasema umekiamini? Yaani mtu akikuangalia katika imani yako, mimi nimeamini. Okay, unaweza kukuta mtu ambaye sio Mkristo, ana imani yake, kuna kitu ambacho amekiamini, labda ni, lakini wewe unasema nimemwamini Yesu Kristo. Je, ni kitu gani ambacho kinashuhudiwa kutoka ndani yako ambacho kinaweza kudhihirisha kile ambacho unasema kwamba umekiamini? Hali kadhalika unapozungumzia maandiko, mafundisho, unaposema najenga msingi wangu katika mafundisho haya, ni kitu gani ambacho kunaweza kikadhihirisha kile ambacho unasema umekiamini? Wazee wetu walishuhudiwa, na sisi kwamba walishuhudiwa, maana imani yao katika Masihi ajaye na wokovu kupitia dhabihu ambayo ingetoa. Wazee walipendezwa Mungu na kutuwekea kielelezo kizuri cha kufuata. Nasema ni maisha au uaminifu. Kwa hiyo hawa wazee walishuhudiwa kwa sababu waliamini kwamba Yesu atakuja, na ndio maana hata yale yote aliyotenda, ingawa Yesu alikuwa bado hajaja, lakini kwa imani walikuwa wanajua kwamba kuna Masihi atakayekuja atakufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Walikuwa wanajua hilo na waliamini hilo. Mfano mmoja, kwa mfano wa Abeli ambao tumetolewa mfano katika mstari wa ule wa 4, kwa imani hiyo hiyo ambayo tunasema kwamba ni changamfu, changamko la moyo ni la mzizi ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wa mtu ambaye anasema anaamini. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo japokuwa amekufa angali akinena. Na Abeli wokovu wake kwa kupitia sadaka ambayo alienda kuitoa, alitoa kwa sababu ya uchangamfu wa moyo, alitoa kwa sababu ya shina la uaminifu ambalo alifanya. Mimi nasema tena mara nyingi sana kwamba kwa sadaka ya Kaini na Abeli, nazungumzia sasa hivi, Mungu akaikubali sadaka ya Abeli kwa sababu ya jinsi ambavyo aliitoa. Si tu aina ya sadaka, of course aina ya sadaka ni muhimu, lakini pamoja na aina ya sadaka, lakini pia kusudio la sadaka hii. Kwa nini alitoa? Alikuwa na imani kwamba Mungu alishasema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Alikuwa anajua kwamba hii damu ya huyu mnyama anayetoa ni kama tu damu ambayo ya Kristo itakayomwagwa pale Kalvari miaka mingi ijayo, hajui ni lini, lakini anajua kwamba inafanyika. Hiyo ndio imani. Imani maana yake ni kwamba inakuwa na mzizi ndani na inakuwa na shina ndani ambalo pia lazima litoe matunda ambayo yanaonekana kwa wazi. Abeli alitambua hilo na ukombozi kupitia upatanisho wa Kristo. Kwa imani alielewa Injili kama iliyotolewa katika sadaka ya dhambi, kwamba pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Alitambua hilo. Je, Kaini alijua? Alijua, lakini kwa sababu hakuwa na imani. Sio kwamba hakujua, alijua. Kama ni swala la darasani, sababu walikuwa wameshakaa na baba yao kwa muda, walikuwa wameshakuwa katika mazoea ya kutoa sadaka, kwa sababu soma kitabu cha Mwanzo inakwambia in process of time, katika muda fulani. Yani na maana walikuwa wamekuwa katika ile ya kutoa sadaka, na walikuwa wameona jinsi ambavyo walikuwa wameona wazazi walikuwa wanatoa sadaka za wanyama, kwa sababu Ndilo lilikuwa ni agizo, ni patano. In process of time, katika muda fulani ulipoendelea, Kaini akaona kwani lazima nimfuate ndugu yangu, naweza nikatoa mwenyewe ninapotaka mwenyewe. Lakini hapo alihama katika msingi wa fundisho ambalo ni la muhimu sana katika imani. Alihama. Na ndio kitu ambacho ndio mara nyingi sana tunakosea. Tunapoifanya ibada, tunapozungumzia swala la imani, kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, lazima pia tuangalie msingi wa ibada kama jinsi ambavyo tumeagizwa katika neno la Mungu. Mara nyingi sana watu wanapenda kurahisisha ibada zetu na tunaacha msingi, na ndio Yuda, maana Yuda anaandika, aliona kabisa kwamba tayari watu walikuwa wameshahama katika nini? Katika imani ambayo walikuwa wamepewa, na akasema kwamba pamoja na kwamba nataka niandike kuhusu wokovu, lakini nikiandika kuhusu wokovu peke yake haitoshi kama hamtaweza kuishindania hiyo imani, kama hamtaweza kusimama. Mnaweza mkawa mmeokolewa kweli, lakini mkapotoka kwa sababu ya kuacha kuishindania imani. Kwa hiyo lazima akaandika kuhusu mafundisho. Sasa tunapokuja kwetu kanisa la leo, sisi wangapi ambao tunaishindania imani iliyotolewa mara moja tu kwa watakatifu? Tunashindania utaratibu ule wa ibada ambao tumepewa katika maandiko mpaka siku ya leo. Ni jambo la kuhuzunisha sana kwamba Ukristo sasa hivi unapoelekea, unaelekea sehemu ambapo Kristo atakapokuja, tunabakia ile andiko kwamba je, ataona wachache, atapata wachache ambao wamesimama? Na hao wachache, je, inawezekana ikawa ni mimi na wewe? Sababu watu wengi sasa hivi wanaenda katika kama Kaini kwamba ninaenda katika njia yangu mwenyewe, nina mazao yangu, sio lazima nitumie wanyama, mimi na mazao yangu naweza kutoa mazao. They want to find the easy way out. Watu wengi sasa hivi wanatafuta njia rahisi ya kufanya ibada, hawataki kufuata utaratibu ule ambao umewekwa katika yale ya kimaandiko. Wanatafuta njia ambayo ni rahisi, wanatafuta njia zao wenyewe ambazo wanasema kwamba kwa njia hii sio lazima nitumie njia yako ambayo nimepewa. Na ndio kinachoendelea makanisani. Tunasikitika sana kwa sababu pia makanisa mengi yanaendelea kupotea. Kwa tunajadili tu asubuhi. Najua wamisionari wanatokea wapi zamani? Kiasili kabisa. Wamisionari ambao walianza kusambaza Injili. Eh? Eh? Marekani si ndio waligundulika? Yesu, kumbuka historia ya kanisa. Marekani ni dunia iligundulika ni New World. Eh? Tunapozungumzia Ujerumani tunazungumzia nchi gani? Sio Ujerumani nchi moja wapo. Eh?
Scotland.
Eh?
Scotland.
Eh, na kwa kwa. Mtu ametamka hapo.
Ulaya.
Ulaya, Uingereza, Ujerumani, Ulaya na ni jambo la kusikitisha. Asubuhi kwa tunajadili. Unajua Uingereza inakuwa nchi ya Kiislamu sasa hivi. Sio imeshakuwa. Imeshakuwa nchi ya Kiislamu ambapo ndio tulikuwa tunajua kwamba ndio asili ya kusambaza Ukristo ambao mpaka wakaenda na Uingereza, Puritans na hao wakaenda tunaposoma kina yule Right Morning Star Reformation. Huh? Huh? George Whitefield, sio George Whitefield. Kabla ya George Whitefield, Wycliffe. Wycliffe na wengine. Watu wa Ulaya wanatokea Uingereza, lakini sasa kutoka kule Uingereza kule ambapo ndio wanatoka kwa sababu wamerahisisha, wameshindwa kushika maneno ya Yuda. Sasa hivi wenyewe sasa wanaenda katika njia zao wenyewe na kuwa ni nchi ambazo ni za Kiislamu. Ushangae kwamba hata siku moja Marekani ingie kwa nchi ya Kiislamu. Ushangae. Kwa sababu watu wanaenda katika njia ambazo wanazipenda wao wenyewe. Wameacha njia sahihi. Wameacha njia sahihi ya Injili na tunaenda katika njia ambazo tunazipenda sisi wenyewe. Shindania imani. Amini, ni muhimu kwamba tusiwe na imani katika Kristo peke yake. Tusiwe tusema ninamwamini Yesu peke yake, ninamwamini, hapana, bali pia tuonyeshe kwamba sisi ni waaminifu kwake. Sema naamini, naamini. Hata mashetani anasema naamini. Wewe usema kuamini peke yake, ndio unaweza kusema naamini. Je, ni jinsi gani ambavyo unaishi kila ambacho unasema kwamba unakiamini? Imani ya kweli inapaswa kutafsiriwa kwa uaminifu katika maisha ya waumini ambao unasukumwa na Roho Mtakatifu. Paulo anasema uzima ndio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya Mwana wa Mungu ambaye alinipenda akaitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Galatia 2:20. Hakika inarejelea imani yake iliyo hai na inayoishi maishani mwake ni kutii neno la Mungu. Kwa hiyo imani lazima iendane na kutii neno la Mungu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana tuwe watu ambao tunalitii neno la Mungu. Imani sasa, ili kwamba imani iwe na matokeo mazuri, ndio sasa lazima imani ya uaminifu inapimwaje? Imani ya uaminifu inapimwa pale ambapo imani inatenda kazi. Kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo. Na tumeshasoma katika Paulo, nyaraka za Paulo kwa Warumi, tunahesabiwa haki kwa njia ya imani ambayo kutokana na nafsi zetu kipawa cha Mungu si kwa matendo, kwa Efeso. Na tunapoenda kwa Yakobo tuna habari nyingine. Yakobo mlango wa 2 mstari wa 20. Hapo ni mstari michache pale. Yakobo mlango wa 2 mstari wa 14 mpaka mstari wa tusome mpaka mwisho, kuanzia mstari wa 14 mpaka 26. Tusome kwa kupokezana mistari michache. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki,
Na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa imani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Lakini mtu atasema, je, unayo imani nami ninayo matendo? Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema; mashetani nao waamini na kutetemeka.
Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai.
Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo, hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu?
Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake.
Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Muona kwamba mwanadamu huhesabiwa haki kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo, hapo alipowamkaribisha nje kwa njia nyingine?
Pamoja.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Ukisoma kitabu cha Yakobo vizuri, utasoma kwa utulivu kabisa. Sasa mlango wa pili, unaweza kuona kama vile Yakobo na Paulo wanapingana katika theolojia, na ndiyo maana Martin Luther katika vitabu vyake vya commentary hakupenda sana kitabu cha Yakobo. Sababu alisema kitabu cha Yakobo kinafundisha wokovu wa matendo, fundisha kwamba mtu anaokolewa kwa matendo, kwa hiyo matendo ndio yanayomsaidia haki. Na sehemu nyingine anasema hiyo kwa njia nitakuonyesha imani kwa njia ya matendo yangu. Yaani mara nyingi sana anarudia matendo, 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 imani haizai. Mpaka toa mfano wa Abrahamu, Rahabu, kwamba yaani kile kitendo cha kufanya ndio kilifanya akahesabiwa haki, justify, kwamba alihesabiwa haki kwa matendo, sio kwa matendo. Na ndio maana tunaposoma lazima utafakari sana, na lazima ujue kwamba tunapozungumzia swala la kuhesabiwa haki itokanayo kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo peke yake, ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukalinganisha na fundisho la Yakobo, jinsi ambavyo anafundisha pia, ili Uweze kufundisha kitabu cha Yakobo kwa usahihi. Vinginevyo unaweza ukafundisha kitabu cha Yakobo ukaendelea kufundisha kwamba watu watende matendo mema ili wahesabiwe haki. Sasa ukienda kwa Efeso, umeokolewa kwa njia hii, wala si mtu aweze, yaani si matendo. Sasa kule hakuna matendo, lakini huko Yakobo anasema kuna matendo. Imani itendayo kazi. Ndio maana hiyo hicho kichwa imeweka kama imani itendayo kazi. Imani ya Kikristo, narudia tena, sio imani ambayo ni mfu, sio imani ambayo imekufa. Sio imani ambayo unasema naamini tu alafu utende jambo lolote. Na ndio maana pia katika kitabu cha Waefeso huwa napenda mara nyingi sana mkisoma mlango ule wa pili mstari wa 8 na wa 9, usiishie pale. Soma mstari gani? Wa 10. Mstari wa 10 ni muhimu sana. Kwa hiyo yaani huwa napenda kuhimiza mara nyingi sana unaposoma, soma mlango wa pili, soma mstari wa 9, sawa ni mzuri, mstari wa 8 ni mzuri, wa 9 ni mzuri, lakini usiachie hapo. Kiachia hapo maana yake kwamba utakuwa umeenda licentiousness, umetoa nafasi kwa watu wengine. Nasema kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye asije akajisifu. Lakini mstari wa 10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Kumbe kuna mstari ambao pia unamsupport nani?
Yakobo.
Unamsaidia Yakobo. Hapo kwa Paulo pia kuna mstari ambao unamsaidia Yakobo. Tuliumbwa ili kwamba tutende matendo. Sasa lakini kumbuka kwamba tuliumbwa kwanza. Tuliumbwa tutende matendo, yaani tuliumbwa kusudio la Mungu. Na katika kusudio la Mungu ni kwamba tunapokuwa katika kufanywa viumbe vipya ndani ya Yesu Kristo, lazima tutende matendo mema. Unapokuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo, matendo mema yanatakiwa kuwa. Kwa hiyo Yakobo anachokizungumzia hazungumzii kwamba ni jinsi gani ambavyo huyu mtu anahesabiwa, ila akisha kuhesabiwa haki anatakiwa aishi maisha namna gani. Imani yake inatakiwa ionyeshe katika namna gani. Huwa kuna msemo tunatumiaga hapa chuoni mara nyingi sana kwamba yes, unaweza kusema kwamba nimeokoka, lakini kusema nimeokoka peke yake haitoshi. Sio? Ukisema kila mtu Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu, kila mtu atasema Bwana Yesu asifiwe. Lakini onyesha matendo. Matendo yako katika namna gani? Si kwamba matendo ndio yanaokoa, lakini tayari umeshahesabiwa haki kwa imani, kwa neema, kwa imani, kwa kuamini. Lakini sasa lazima ile imani idhihirishwe kwa matendo. Ili useme nimeokoka, ni lazima matendo pia yawe katika ile ya kupimwa. Na ile matendo zingine yanapimwa mpaka kwenye mitihani. Ndio? Unapopewa mtihani ni njia ya kupima tena, ya kupima tena imani yako. Imani lazima ziwe tested, lazima zipimwe. Unapopimwa mara nyingi kwa pia unatoka katika kipimo cha utatoka ukiwa safi au utatoka ukiwa umeshaanguka katika majaribu. Hiyo ni kipimo cha imani pia. Wakati mwingine sana imani zinajaribiwa katika sehemu mbalimbali. Saa nyingine unaweza kupewa kipimo cha saa nyingine unapewa hata kazi ambayo saa nyingine ni very awkward, kazi ambayo ni hii sifanyi kazi, unaona mbona ya kijinga kijinga. Imani inakuwa tested pia. Uvumilivu, patience ni sehemu moja ya uvumilivu ya matendo ambayo lazima yadhihirishe ya tunda la Roho ambaye amezaliwa mara ya pili. Temptations zinakuja mbele yako, lazima uweze kuzivuka na kuzipita vizuri kwa ajili ya kushinda. Ndio kitu ambacho Yakobo anasisitiza katika waraka wake. Yakobo hazungumzii kwamba tunaokolewa namna gani, ila anazungumzia kwamba ukishaokolewa unakuwa mtu namna gani. Kwa sababu tayari aliyeanza ni Paulo, sio Yakobo. Sababu alianza ni Paulo, tayari Paulo alikuwa ameshaweka nini? Msingi, akishaweka foundation. Alikuwa ameshaweka msingi wa jinsi ambavyo tunaokolewa. Kwa sababu Paulo ameshaweka msingi wa jinsi ambavyo tunaokolewa, na mama alishafunga nyuma watu manake. Ama alishanena hapo sababu ya sauti sana. Kwa sababu tayari msingi ulikuwa umeshawekwa na Paulo jinsi ambavyo tunaokolewa, basi sasa hapa anachoendelea kukisema hapa ni kwa jinsi gani ambavyo tunaishi mara baada ya kuokolewa. Ndio maana nasema hivi, imani ya Mtume Yakobo anaandika kwa usahihi. Je, hii inamaanisha hapana? Akasema hapana. Hakuna contradiction. Hakuna jinsi ambavyo tunaweza kusema tunaokolewa kwa matendo. Katika kifungu cha Yakobo, Yakobo hajibu swali ni nini kinaokoa. Yeye aseme ni nini kinaokoa.
Ila sababu kama nini kinachookoa tayari nani? Paulo ameshazungumzia. Na kwa sababu Paulo ameshazungumzia tayari imeshaonekana wazi kinachookoa ni imani. Hiyo imeshakuwa wazi, haina shida. Yeye ajibu hilo, swali hilo lilishajibiwa tayari na Paulo, imani peke yake ndio inayookoa. Tumeshazungumzia katika Warumi mlango wa 5 tulipoanza. Hapo kwa Yakobo swali ambalo lilikuwa linajibiwa ni imani ya namna gani? Sasa hiyo imani inayookoa ni imani ya namna gani? Ndio tunaokolewa kwa imani, lakini imani ya namna gani? Ni imani ya jinsi gani? Ni imani ambayo inaonyesha ina matendo, ni imani ambayo inazaa matendo, ni imani ya namna gani ambayo inaokoa? Ndio kitu ambacho Yakobo anajaribu kujibu. Na kwanza jibu ni imani itendayo kazi, ni imani ambayo inaweza ikadhibitishwa, ni imani ambayo inaweza ikadhihirishwa. Ndio wokovu si kwa matendo, lakini pia wokovu unahitaji matendo. Wokovu si kwa matendo, bali wokovu pia unahitaji matendo. Wewe sema naokolewa, naokoka, alafu basi naamini tu, ninaamini kwa naamini sasa licentiousness nifanye jambo lolote ninalotaka kwa sababu tayari nimeshaokoka. Hapana. Ni neema ya Mungu apate kutenda? Hapana. Lazima pia matendo yako yathibitishe kile ambacho umesema umekiamini. Ametoa mfano wa Abrahamu, Yakobo ametoa mfano wa Abrahamu. Lakini Abrahamu naamini kwamba ni kipi kilianza? Aliamini Mungu kwanza. Alipoitwa kutoka Uri wa Kaldayo, akaamini na akaondoka, akamwamini Mungu, na mara baada ya kumwamini Mungu ndiyo mara baada akaanza sasa kufanya matendo. Tendo la kwanza alipasha tohara, alipasha tohara. Lakini pia akamtoa mtoto wake akawa sadaka. Hayo ni matendo ambayo yalifuata mara baada ya kwamba tayari ameshamwamini Mungu. Aliendelea kumtii Mungu. Obedience. Alitii. Naamini hata Rahabu pia na yeye mara baada ya kupata ule ujumbe wale spies, wale wapelelezi, ilifika mahali na yeye pia akaamini. Mara baada ya kuamini ndio akasema kwamba tulisikia hofu, tulipata hofu kubwa tuliposikia habari ya Israel na Mungu wa Israel. Kwa hiyo aliamini, alishamwamini Mungu wa Israel. Kwa hiyo akasema kwamba kwa sababu Mungu wa Israel ni Mungu wa namna hii, basi nyie ambao ni watu mnatoka kule nitawahifadhi, nitawaficha. Kilichoanza ni kule kujenga imani. Mara baada ya hapo sasa matendo yakaanza kuonekana. Kwa hiyo Yakobo yuko vizuri tu katika msimamo wake kwamba ndio imani yetu lazima iwe ni imani ambayo inatenda kazi. Na ndio pale kwa Efeso tumesema kwamba tuliumbwa ili tutende matendo mema. Swali ni kweli, je, ni matendo gani mema ambayo yanathibitisha kwamba sisi tumeokoka? Ni jinsi gani ambavyo tunakuwa na utii na neno la Mungu pale ambapo inatulazimu. Pale ambapo Mungu ametuagiza tufanye hiki tunafanya, pale ambapo tusifanye hatufanye, ili kuthibitisha kwamba kweli nimeokoka. Sawa? Sema kwamba nimemwamini, nasema naamini. Kwanza unajua mashetani pia anaamini, lakini haamini kwa utii. Anaamini lakini sio kwa utii, ana utii katika neno la Mungu, katika sauti za Mungu. Lakini anajua Mungu yupo. Lazima tunaweza kwa tunaamini Mungu yupo, lakini ni kwa jinsi namna gani? Kanuni ya kiokovu, nimalizie mahali pale. Kuna kanuni ya kiokovu na kuna ambao wanasema kwamba wokovu, nasema matendo na imani na matendo ndio wokovu. Ni kweli? Imani jumlisha matendo ndio wokovu? Hapana. Hiyo ni imani, hiyo ni kanuni ya Kikatoliki kwamba nasema uamini lakini pia utende matendo ndio upate wokovu. Kuna wengine ambao wanasema wokovu ni imani lakini pasipo matendo, ni imani lakini bila matendo. Hiyo pia hiyo hapana. Kwa hiyo libertines, wale ambao ni wa mahuru, wale ambao wanatenda wanasema hakuna haja ya kutunza sheria yoyote, tumeokolewa. Kwa nini tutunze sheria? Na ilikuwa ni tatizo kubwa ambalo Paulo alipambana nalo katika kitabu cha Wagalatia kuhusu watu ambao wanasema sisi tuko huru, hakuna haja mtu asikuhukumu kwa jambo lolote, mtu asiseme jambo lolote. Na hilo jambo mpaka sasa hivi inawezekana kwa watu, usipokuwa makini, inaweza likawa lipo kwetu pia. Sasa wale ambao ni Calvinist ambao wanasema once saved always saved, umeokolewa mara moja tu. Kwa hiyo wanasema kwamba naweza tu nikaishi ninavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo ina maana kwamba Imani, lakini sina haja ya kudhibitisha wokovu wangu kwa matendo. Naweza nikafanya jambo lolote, kwani kuna si tayari nishaokoka. Hata nisipoenda kanisani, nisipomtii Mungu, nisipofanya jambo lolote la kimungu, nikifanya dhambi, lakini tayari nimeshaokoka, once saved always saved. No, si kweli. Hiyo itakuwa ni kosa ambalo Wagalatia walifanya, ndio Mungu akamwambia Paulo akaliandika katika uvuvio Mtakatifu kwamba ni jinsi gani ya kuchunga uhuru wa Kikristo. Uhuru wa Kikristo lazima utumike vizuri, si katika hali ya kumkosea Mungu. Kanuni sahihi ni kwamba wokovu ni imani, yaani kwanza ni imani ambayo pia inazalisha matendo. Kwa hiyo wokovu ni imani, kwa imani ambayo baadaye itazalisha matendo, ili kwamba uweze kuzaa matendo yaliyo mema, tena matendo yaliyo mema. Imani ya kweli itatokeza maisha ya kimungu. Ukiwa na imani sahihi, kama kweli nimemwamini Mungu, nihesabiwa haki, lazima yule ambaye amehesabiwa haki, ambaye ameshakuwa justified, hataishi maisha ambayo ni ya kidunia, ataishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Na ndio tutathibitisha kwamba kweli huyu amehesabiwa haki kwa njia ya imani, kwa sababu imani itakuwa na uaminifu na itakuwa na matendo. Hii imani itakuwa na uaminifu kwa sababu utakuwa mwaminifu kwa Mungu, lakini pia utazaa matunda, kutoa matunda yaliyo mema. Tunda la Roho katika Galatia limeandikwa vizuri kwamba ni lipi ambalo linatakiwa lionekane. Mtu ambaye ameokolewa. Galatia mlango wa 5, tusome mahali pa kumalizia. Tutasoma baadaye, lakini naomba pia kumalizia kipengele cha kwanza. Soma Galatia mlango wa 5. Tuache matunda ya matendo ya mwili tuyaache, katika tunda la Roho mstari wa 22. Kwa yule ambaye ameokolewa, amehesabiwa haki na Roho wa Mungu ndani yake, sababu tayari mtu akisha muamini Yesu Kristo, maana yake kwamba pia Roho wa Mungu anakuwa ndani yake, sababu usipokuwa na Roho wa Mungu wewe sio wa Kristo. Kwa yule ambaye ana Roho wa Mungu atakuwa na tunda la Roho. Na angalia, sio matunda ya Roho, ni tunda la Roho. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo, angalia hapo una upole unakoma, sawa eh? Upole una sio upole kiasi. Watu wanasema upole kiasi. Sio mnanielewa? Watu wanamelala, kama mnielewi. Yaani unaanza kusoma sentensi anasomaga hivi, upole kiasi. Kwa maana unatakiwa mtu awe na upole kiasi. Ah, sio upole kiasi. Upole koma kiasi. Kiasi ni temperance. Unatakiwa mtu ambaye sio mtu ambaye ni wa, yaani huyu ni mtu ambaye kujizuia. Mtu ambaye temperance. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake zote. Ishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, sisi bure kuchokozana na kuhusudiana. Kwa hiyo unapoishi umehesabiwa haki kweli, umekuwa justified, umeokoka. Nilikuwa mtu wa namna hii, lakini niliposikia Injili ikanibadilisha nikawa mtu wa namna hii. Mara baada ya kugeuka nikawa kiumbe kipya ndani ya Kristo, asili ya zamani ikazikwa, nikavua mavazi machafu, nikavaa mavazi mapya. Nilipoenda katika mahakama ya Mungu ya mbinguni, ikatangazwa kwamba kuanzia leo huyu mtu amekuwa huru, sio mtu wa dhambi tena, sio mtu wa shetani tena, amekuwa na mashtaka yote yamefutwa, kwa hiyo anakuwa ni mtu safi ndani ya Yesu Kristo. Mara baada ya hapo, ni swala la kujiuliza sasa, je, ni kipi ambacho kinatoka ndani yangu? Ni tunda gani ambalo linatoka ndani yangu? Ni jinsi gani ambavyo ninathibitisha uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yangu? Je, upendo wangu uko namna gani? Au ni mtu ambaye ni wa chuki bado? Chuki ni asili ya zamani. Kwa hiyo chuki lazima ibadilishwe na kuwe na upendo. Furaha. Je, mtu ambaye unakuwa na furaha ni mtu ambaye kila mara tunaonekana ni mtu ambaye una amani ndani ya moyo wako, ni mtu ambaye una furaha ndani ya moyo wako. Furaha iko namna gani? Imejengeka namna gani? Sawa, haimaanishi kwamba mtu ambaye ameokoka hana matatizo. Matatizo yapo, lakini matatizo yasiwe katika hali ya kubeba au ya kutulemea, kwamba tukasahau kwamba tunayo amani kwa Mungu ambayo inapatikana kwa Mungu. Furaha, amani, uvumilivu. Na uvumilivu hapa nazungumzia hali ya kuweza kubebana, kubebeana. Na Ndio mtu anakanyaga, mtu anakuumiza, mtu anakuchokoza kabisa, unajua kwamba hapa siwezi, mtu kawaida hawezi kuvumilia. Kama ilikuwa ni zamani ungekuwa umeshamrudisha kibao. Au kwa sababu ya ile asili ambayo tayari imeshabadilika, unakuwa na uvumilivu na fadhili, uaminifu. Na katika uaminifu hapa tunajaribiwa sana na tunapimwa sana katika ile eneo. Mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo lazima pia apimwe katika eneo hili la uaminifu. Na ni eneo ambalo watumishi wengi wa Mungu tumejaribiwa na tumeanguka. Unajua saa nyingine niwaambie, unajua mnapoenda mahali kuna mtu anajua kusema ni mtumishi, sawa? Na hapo kitu ambacho kimetokea reality kwangu na inawezekana ikatokea kwako pia. Watu wanajua ni mtumishi, na saa nyingine unaweza kuwa tempted kupimwa pia jinsi gani ambavyo uaminifu wako, integrity yako iko namna gani. Unaweza kwenda pale kwa mzee wetu pale, Mzee Mauki, kanunua soda. Nafikiri sasa tena sentensi moja darasani. Yule mzee anajua saa nyingine mahesabu yake sio mazuri sana. Akakusahau mahesabu, akakurudishia, akakuomba change. Anajua kusema ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia. Kwanza unaitwa mchungaji, wewe ni mchungaji. Kila pale aka miss change. Bahati mbaya inawezekana siku ukawa ndio peke yako umeenda pale. Akaja mke wake au binti yake akapiga mahesabu akagundua una tofauti. Alikuwa amekuja hapa nani? Mchungaji wa chuo cha Biblia. Ile thamani yako ya uaminifu inashuka. Sawa? Ya ukirudishiwa kitu ambacho sio cha kwako, usiseme Mungu amejibu maombi yangu. Kwa ni kwamba asubuhi Mungu nipe riziki ya kila siku, kwamba Mungu amejibu. Kwa hiyo unachukua unaenda kufanya rafiki yako. Rudisha as soon as possible. Rudisha haraka iwezekanavyo. Sio kwako. Integrity, uaminifu. Mtu aliye na roho wa Mungu. Unajua unachukua pale roho anakushuhudia mtu umeiba. Unajua ndio inakuwaga. Yaani unashuhudia mtu umeiba, unapoondoka unajua mtu umeiba. Lakini unafanya tu moyo kwa mgumu, kwani mwenyewe nimeiba, si wengine wanaibaga tu. Lakini kujua kwamba nimebadilika, nimeokoka na sio kama zamani, lazima pia uthibitishe kwa matendo. Imani zetu sio imani ambazo ni mfu. Unaposema nimemwamini Yesu Kristo, lazima pia matendo yapate kudhihirisha. Niseme wazi, kukubali kosa sio udhaifu. Kwa hiyo watu wanasema kwamba nikubali kosa ni udhaifu, utaonekana mimi ni mdhaifu. Lakini kwa Mungu ni ujasiri mkubwa na ni hazina kubwa mbinguni. Kwa sababu unajitengenezea njia nzuri na Mungu. Afichaye dhambi yake hatafanikiwa. Na ukificha maana yake kwamba bado hujapata msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Na Roho Mtakatifu akizungumza na wewe, unajua kabisa kwamba hii njia sio njia sahihi, lazima nipitie njia hii. Na ile njia sahihi lazima uitafute na uitembee. Tunaenda katika kifungu hicho tukitoka break, maisha ya utakaso. Na break ndio baada ya dakika 10, sasa hivi tunasema dakika 40 33, 33, tunasema 35, dakika 45 sharp ndio tumesha endelea. Mimi naomba tuendelee. Tuendelee na kwa hiyo kwenye kanuni hizo, kanuni za wokovu sahihi ni ipi? Ni ya Mungu, sawa? Kwa naweza kuuliza kwenye swali naomba utoe ile ambayo ni sahihi, ile ambayo ndio hiyo ya tatu ambayo ni sahihi. Ni hii, ni hii au ni hii? Lazima ujue ambayo ni sahihi ni ipi. Kanuni. Sasa kwenye sehemu nyingine, kipengele kingine katika wokovu, sasa tulianza na wito, na wito ukafanya mtu akabadilika, akazaliwa mara ya pili. Alipozaliwa mara ya pili akahesabiwa haki, na pale kuhesabiwa haki kuna kipengele kidogo ambacho ndani yake imekiacha ambacho ni kufanywa kuwa mwana. Na ukishahesabiwa haki unakaribishwa kwenye familia. Na hiyo kitu katikati ya kubadilika na kuhesabiwa haki unafanyika kuwa mwana, adoption. Na sisi ni wana wa Mungu kwa sababu tumefanyika kuwa wana Mungu, tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Tuna Kwa hiyo tunaona Mungu aina tatu. Tunaona Mungu, tunapotumia neno wana wa Mungu, na kuna aina tatu. Yesu ni mwana wa Mungu. Na sisi ni mwana wa Mungu kama Yesu? Hapana. Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Hilo neno pekee linatumika katika kuelezea Yesu kama mwana wa Mungu, begotten. Lakini kuna sons of God ambao ni malaika. Malaika they are sons of God. Katika hali ya kuumbwa, katika hali ya uumbaji, katika hali ya kuumbwa ni sons of God in creation. We are also sons of God. Believers are sons of God. How? Adoption. Tunafanywa. Oh, sisi ni kama tumeasilishwa. Unaweza Swahili kuasilishwa, adoption. Yaani ulikuwa sio wa hiyo familia, unafanya kuwa sehemu ya hiyo familia. Kwa hiyo tumeasilishwa kuwa wana wa Mungu. Oh, yeah. Na mara baada ya kufanya kuwa wana wa Mungu na tumeshahesabiwa haki, kinachoendelea sasa ni utakaso. Kwa hiyo hizo zote hizo hatua unatakiwa uzielewe ili kwamba uweze kufundisha fundisho la wokovu vizuri katika mtiririko ambao ni fundisho mzuri. Utakaso ni nini? Utakaso ni kazi ya neema ya Mungu ya bure, neema ya bure ya Mungu ambayo kwayo tunafanywa upya katika uzima, katika mtu mzima kwa mfano wa Mungu na kuwezeshwa zaidi na zaidi kufa kwa habari ya dhambi na kuishi kwa habari ya haki. Hiyo takaso ni kazi ya neema, ni neema bado ni neema, ni kazi ya bure ya Mungu ambayo anapewa yule ambaye tayari ameshahesabiwa haki. Na yule ambaye ameshahesabiwa haki anaendelea kupatiwa utakaso, na maana yake ni kusafishwa ili uweze kuiacha dhambi zaidi na zaidi na kumuishia Mungu zaidi na zaidi, kuishi kwa habari ya Mungu zaidi na zaidi. That's sanctification. Kwa wengi hapo tu katika hatua ya sanctification au utakaso. Wengi ambao tumemwamini Yesu Kristo tu katika hatua ya utakaso. Hicho ni kitendo. Ile ya kwanza ni kitendo cha mara moja ambacho kinatendeka kinaisha. Kuhesabiwa haki, kubadilika, kuokoka, hiyo ni mara moja. Kuzaliwa mara ya pili mara moja, kuhesabiwa haki ni mara moja, lakini kutakaswa ni kitendo endelevu, ni progress, ni progressive action. Ndio ambacho kinaendelea kwa sababu kinachukua muda na kinakomaa na mtu anavyozidi kukomaa katika Ukristo wake. Na ndio maana mara nyingi sana watu wengi wanachanganya katika kufundisha wokovu, anachanganya kuhesabiwa haki na utakaso. Anaona kwamba utakaso na kuhesabiwa haki kama vitu vinaenda pamoja. Kuhesabiwa haki ni kuwa justified, unawekwa huru, lakini utakaso ni kitu ambacho kinaendelea kukufanya uishi maisha ya utakatifu zaidi na zaidi. Sasa ule mfano nilitoa juzi ambao niliukataa mimi binafsi niliukataa, unaweza labda ukaingia katika ile eneo, lakini sio kama jinsi ambavyo mhubiri aliuleta kwamba labda utakaso ni kwamba unakunywa bia 10, unakunywa 8, unakunywa 5, unakunywa 6, unakunywa 1, unakunywa hiyo sio utakaso. Huo utakaso una maana kwamba unakuwa zaidi na zaidi kufanana na Kristo. Wakati huo ukiendelea kuacha dhambi zaidi na zaidi. Kama ulikuwa ni mtu ambaye hujui kuomba, kwa kupitia utakaso, na maana kwamba utakuwa ni maombi. Kama ni mtu wa hasira, kupitia utakaso utaacha hasira. Kama ni mtu ambaye ni kuna vitu ambavyo vitaendelea kuondoka ndani yako na kuna vitu ambavyo vitaendelea kuingia ndani yako. Neno utakaso linamaanisha kufanywa kuwa mtakatifu. Na kuwa mtakatifu hapa, naomba nilete kwenu mapema sana kwamba simaanishi watakatifu kama wale ambao wanatajwa, na sio kufanywa mtakatifu kama vile ambavyo kanisa jingine linafanya watu kuwa watakatifu. Sio maana hiyo. Mtakatifu maana yake hapa tunatumia tu katika matumizi ya kawaida ya neno kwamba kumtenga mtu katika matumizi ambayo yamewekwa wakfu na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mtu ambaye ni Mkristo maana yake ni mtakatifu, maana ametengwa kama mtu wa Mungu, kama familia ya Mungu, kama mtu ambaye yupo katika hali ya utakatifu, kwa sababu yule ambaye yupo katika familia yake ni mtakatifu. Tukubaliane kabisa. Sio tu kile kitendo cha kwamba tunapiga kura kwamba leo fulani kuanzia leo fulani mtakatifu, sio hivyo. Simaanishi kufanya mtakatifu namna hiyo. Wewe walichukulia pale ukaweka alama kwamba mwalimu amefundisha kwamba.
Jinsi ambavyo nafikiri Nyerere anatakiwa afanywe mtakatifu. Sasa mtu ameshakufa alafu anafanya mtakatifu baada ya miaka kadhaa ndio anafanya mtakatifu. Anafanya mtakatifu na watu. Kansa inaamua inafanya mtu mtakatifu kweli. Utakatifu maana yake ni kuwa set apart, kuwa consecrated, unawekwa wakfu. Unaposema ile nyumba ya ibada ni nyumba takatifu, maana yake kwamba imetengwa kwa ajili ya nini? Ya matumizi ya kiibada pekee, matumizi ya kimungu imetengwa. Unaposema hiki ni kitabu kitakatifu, maana yake nini? Ni kitabu ambacho kinaweka vitu ambavyo ni vya kina vitu ambavyo vya kimungu katika utakatifu wake. Unaposema kwamba kuna mavazi matakatifu, wale ambao wanakuwa na mavazi ya kiibada ni mavazi ambayo yamewekwa wakfu kwa ajili ya nini? Si kwamba yale mavazi matakatifu kama utakatifu wenyewe, lakini yametengwa, yamewekwa wakfu katika matumizi yake. Hali kadhalika Mkristo ni mtakatifu katika dhana hiyo kwamba na yeye pia amewekwa wakfu kwamba yeye ni kwa ajili ya Mungu na Mungu peke yake. Wewe ni mtakatifu? Ndio, hapana? Ndio, kama ni mtakatifu, kama umewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu, wewe ni mtakatifu. Lakini kama bado hujaokoka, inawezekana bado hujafikia nini? Hicho kiwango cha kuitwa. Sababu lazima ufikie kiwango cha kufikia kwamba huyu mtu ni mtakatifu, kwa sababu umeshavua asili ya zamani na kuvaa asili mpya. Lakini pia tuelewane pia hapo pia kwenye neno utakatifu, sababu naogopa sana kumfundisha mwanafunzi anaweza akatoka hapo na fundisho jingine ambalo sio sahihi. Kuna utakatifu ambao tunauendea mbele ambao tutaangalia huko chini, sawa eh? Kuna utakatifu ambao tunauangalia kule mbele katika kukamilishwa kwetu. Sasa kule kukamilishwa kwetu, sababu sisi bado tunaishi maisha ambayo ni ya kupambana. Kitabu cha Warumi Paulo ameandika struggles, mashindano ya Mkristo na maisha ya dhambi. Ila katika mtazamo wa kawaida ni watakatifu sababu mmetengwa, lakini sio mtakatifu kwamba hakuna dhambi kabisa. Neno utakatifu linamaanisha pia ni sinless perfection. Sasa hatuzungumzii utakatifu kama sinless perfection. Tuelewane kabisa mapema ili kwamba baadaye sio sasa, mbona mnasema kwamba hakuna utakatifu? Mbona sisi ni wenye dhambi? Sasa sababu mwenye ukishajua ni mtakatifu maana yake hakuna dhambi. Hatuzungumzii utakatifu kwa maana hakuna dhambi. Tunazungumzia utakatifu kwa maana tumewekwa wakfu kama ni watu wa Mungu, kama tu jinsi ambavyo nyumba, mavazi, vitabu, vyombo vitakatifu vinawekwa wakfu kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Utakaso ni kazi ya Roho Mtakatifu mwenyewe, na hiyo ni kazi ya utakaso, na maana ni kusafishwa. Lile simple maana yake ni kusafisha kitu kiwe kisafi zaidi, na ni kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya watu wa Mungu. Na kazi ya Roho Mtakatifu imeelezwa waziwazi katika kitabu cha Wagalatia, na tutasoma pale, lakini tutasoma mistari michache pale ya matendo ya mwili ambayo tumeshasoma matendo ya Roho, lakini kuna matendo ya mwili katika mstari wa 13 mpaka mstari wa 18 kuna matendo ya mwili ambayo yameelezwa mahali pale. Naomba niasome, naomba tuyasome tena hayo, ili kwamba sasa haya matendo ambayo ndio ambayo yanatakiwa yaondolewe kwetu. Yakishaondolewa, yale ambayo tumeyasoma mstari wa 22 yaingie. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 13 mpaka 18 kwa kupokezana tena. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo.
Maana yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: enendeni daima kwa nafsi yako.
Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Anasema enendeni kwa Roho, na enenda kwa Roho maana yake nini? Utakaso. Sababu kazi ya Roho ni utakaso. Kwa hiyo maana kama tunaenda kwa Roho, maana yake tunaenda katika maisha ya utakaso, sanctification, sanctified life. Ndio kwa Roho, kwa sababu mwili utamani kushindana na Roho na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zinapingana hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Lakini mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi,
Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi,
husuda, ulevi, Kuwaambia kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kisha tumeshasoma tukarudia, lakini tunajaribu kuleta mahali hapo ni kwamba kuna mlinganisho mahali hapo, yule ambaye analea katika mwili na yule ambaye analea katika maisha ya roho. Roho ndiye ambaye aletayo maisha ya utakaso, na kwa lazima pia ujipime. Kabla tujaenda break, tuliulizana kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo tunaishi katika maisha ambayo ni ya utakatifu, maisha ambayo ni ya roho. Je, hivi ambavyo tunajipima tunda la roho liko ndani yetu, lakini kinyume chake, kama bado hujaishi maisha ya utakaso, maana yake ni kwamba tutakuwa tumejawa na hayo ambayo yameandikwa hapo juu, ambayo ni matendo ya mwili ambayo ni dhahiri: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi na ulafi. Kumbe mpaka ulafi. Sio eh? Oh. Ulafi nini? Kupenda zaidi.
Kupenda kula ni dhambi.
Ha? Mimi na yeye yuko katika, kwa hiyo lazima maana ile temperance inatumika mahali pale. Kiasi. Kinyume chake ni kiasi. Kwa hiyo lazima mtu awe na kiasi. Kwa saa nyingine vitu kwa rekodi, lakini wakati mwingine ukialikwa pia lazima uwe makini. Sawa eh? Ukialikwa uwe makini. So wakati tulipokuwa wanafunzi tunaenda kwenye mikutano ya kwenye visitations, kila mtu anaalikwa unakuwa ni mgeni rasmi. Jitahidi kwamba wakati mwingine una kiasi, wakati mwingine sema hapana. Nasikia njaa tu naisema tu hapana. Kiasi. Au utasema umefanya dhambi pia. Ukisema kama unasikia njaa ukasema hapana, utasikia utakuwa umefanya dhambi.
Ni dhambi ya uongo kwa sababu ni dhambi ya uongo kwa sababu ungesikia njaa ukasema hapana.
Eh? Labda una kiasi. Ukienda kufikiria kwamba kule naenda kula kile cabbage alafu napewa tu ngoja nile hiyo alafu ile mpaka akiba ya kesho. Hapana. Pia na kiasi. Ulafi. Wala fanya mambo namna hiyo, na maana una kiasi maana yake pia ni kama bado utakaso hujakaa ndani yako. Na Mkristo angawa amezaliwa mara ya pili, tumeokoka, ndio tumeokoka, tumezaliwa mara ya pili, tumehesabiwa haki, lakini bado ile misukumo ya dhambi inakuwemo ndani yetu. Kwa hiyo ile asili ya dhambi bado iko ndani yetu, hatuwezi kukataa. Na mtu ni mtu tu ambaye aelewi ni nini asili ya maisha ya mwanadamu atakayesema kwamba ukiokoka unakuwa safi kabisa. Yes, unakuwa safi in a sense kwamba Mungu anatuona katika usafi ule kwa sababu ya Yesu Kristo. Lakini ile katika miili yetu bado inakuwa katika ile kutawaliwa na dhambi. Na ndio maana uko darasani mahali hapo unasinzia. Unajua kusinzia ni dhambi darasani? Ni dhambi. Sasa hivi tunanyamaza kwa sababu ni asili miili yetu ambayo ni dhaifu. Miili yetu ni minyonge, imebeba kila aina ya madhaifu. Kwa hiyo tunanyamaza tu, alafu baadaye unatubu. Mungu naomba nisamehe kule kanisani nililala, nishindwe kusikiliza neno lako, nikasinzia darasani. Hiyo ni dhambi. Miili yetu imepata kila namna. Lakini hata hivyo, katika mapambano ya dhidi ya dhambi, Roho Mtakatifu wa Mungu anakuwa mvuto unaotawala, ukizuia na kurekebisha na kumuongoza ili katika hatua kwa hatua uweze kufanana na Kristo zaidi na zaidi. Kwa hiyo pamoja na kwamba kweli mtu ambaye ameokoka, ameokolewa, bado anaishi katika maisha ambayo yana msukumo wa dhambi, Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu anakuwa na mvuto na ushawishi zaidi. Kwa hiyo ni kama vile nguvu mbili ambazo zinapingana. Sasa nyingine itashinda nyingine. Of course Roho Mtakatifu ni Mungu, hata atashinda. Kwa hiyo unapokuwa katika kutenda dhambi, unakuwa na mvuto wa Roho Mtakatifu ambao unakushawishi kwamba hii ni dhambi, usifanye, usiende huko. Na ndio jambo ambalo lilitokea kwa David alipofanya dhambi na Bathsheba, alipokemewa na Nathan, mara moja aligundua, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ilimvuta katika ile hali ya dhambi ambayo alikuwa anaishi, na akageuka na akarudi. Hiyo ni dalili nzuri ya mtu ambaye ameokoka. Kama umeokoka ukafanya dhambi na ukajutia dhambi ambayo umeitenda, hiyo ni dalili nzuri. Unatakiwa kumwambia Mungu asante. Lakini kama umetenda dhambi na hauna msukumo wowote, check your salvation. Hakikisha mpango wako na uhusiano wako na Mungu una magari. Dhamira haikushtaki, hamna jambo tena msukumo ndani yako. Kwa hiyo katika mapambano tulionayo, ndio Roho Mtakatifu anavuta na mvuto unaotawala, Aache maisha ya dhambi, aishi maisha ambayo yanafanana na Kristo zaidi na zaidi. Na ndio matamanio yetu. Na ni muhimu sasa.
Kwa mantiki hiyo inaonyesha kwamba mtu anaweza akaokoka akakiri, alafu mwisho akaanguka kwenye dhambi.
Hapa ndio unaweza kuanguka kwenye dhambi, lakini utaishi katika dhambi. Kuna tofautisha kubwa sana, kuna tofauti kubwa ya mtu. Tulitumia neno juzi ambalo nilisema kuteleza. Hata kutumia neno kuteleza sana, lakini tutumia neno kufanya dhambi. Ungeuliza swali, unaweza akafanya dhambi, lakini unaposema kuanguka kwenye dhambi pia isiwe na maana kwamba ataanguka kwenye dhambi na kubaki kwenye dhambi. Sio maana hiyo. Lakini anaweza kufanya dhambi. Na tutumie neno kufanya dhambi zaidi kuliko kuanguka kwenye dhambi. Sababu kusema kuanguka kwenye dhambi inakuwa na maana kubwa ile kwamba anaacha wokovu, anabaki kwenye dhambi. Hapana, lakini anaweza kutenda dhambi. Mtu anaweza akawa ameokoka akatenda dhambi, au ulize hivyo. Swali la maana hiyo. Ndio, jibu lake ni ndio. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa unapambana, tunakuwa tu mapambano. Katika miili ambayo tulionayo tunakuwa tena mapambano, lakini ndio maana tunasema pale tunaye wakili mwaminifu. Nani alihubiri mara mwisho? Yeye. Yule alisema kwamba yeye akatoa reference mpaka ya kitabu cha waraka kwanza wa Yohana. Akatoa reference ya waraka kwanza wa Yohana kwamba tukisema hakuna dhambi, kujidanganya tunafanya kweli muongo. Tosha. Kwa hiyo ndio namna kwa hiyo mtu ataanguka, lakini katika ya kuanguka kwa sababu ya mvuto wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuambia hii ni dhambi, utasimama na utatubu na utaendelea. Kwa hiyo kuna uwezekano mtu akaanguka, lakini kuna toba na kuna msamaha. Uliza tena swali lako kama hujalizika, kama hujalizika.
Na hapo nimeridhika, lakini na nina swali lingine kusema kwamba mtu umeokoka, umetenda dhambi, alafu ukajutia kwamba umetenda dhambi, umetubu, alafu unakuja tena kutenda dhambi ile, unarudia tena.
Ndio.
Kwa mfano let's say leo usiku umefanya hiyo dhambi, umezini, kesho yake unahukumiwa umetubu, alafu baada ya siku mbili tatu yule yule mlikuwa mnadanganyana anakudanganya tena, mnazini tena, unaendelea tu kutubu. Hivi hapa ndo ile ya kusema kwamba tunamkufuru Roho Mtakatifu wao.
Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kwamba unapoenda kwenye hicho kitendo una dhamira inayokuambia ndani yako kwamba unaweza kufanya ni dhambi. Yaani unapoambia yaani nimeamua kabisa nafunga mlango wangu naenda kuzini. Sawa, unapoenda Roho Mtakatifu unashuhudia ndani yako kwamba unaweza kufanya dhambi. Kama unashuhudia unaweza kufanya dhambi, hiyo ni kumkufuru. Sababu unaenda alafu unaenda kufanya kwa lazima, yaani unaambiwa kabisa kwamba na hiyo unatakiwa uchunge wokovu. Je, umeokoka? Inaweza mtu anataka sababu hiyo ni habitual, unaenda kufanya kabisa, umedhamiria. Kwa lazima ujue, je, nimeokoka kweli au bado sina neema ya wokovu. Mtu mwenye neema ya wokovu inaweza kutokea kweli akajaribiwa, akaanguka katika jaribu, lakini atatubu. Tuna mifano mingi. Kama tuna mfano Daudi. Tuna mfano Mungu. Unajua Biblia ndio maana kusema Biblia ni kitabu kitakatifu. Sababu kiliweka kila kitu wazi, kiweka vitu kwa siri siri. Mfano wa Daudi na mfano hata Abrahamu mwenyewe, Abrahamu alimkosea Mungu. Na katika kumkosea Mungu alirudi na Mungu akamsahihisha na akaenda katika nchi ya Israeli na akaendelea. Daudi alimkosea Mungu na akahuzunika sana mpaka akafikiri kwamba ile furaha ya wokovu haipo tena. Lakini mara baada ya kutubu alirejeshewa na akarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ni jambo tu la kujiangalia kwamba ni jinsi gani ambavyo tunamkosea Mungu. Kama unatenda leo nimeiba, kesho naiba, kila siku naiba, alafu naiba na tubu, naiba na tubu. Basi moja utaiba alafu utatubu na itakuwa ndio mwisho wako. Ina maana kwamba utakuwa hujaokoka. Utaifia katika dhambi, na ukifia katika dhambi utaenda hukumuni. Haijalishi kwamba watu walikuwa wameona umeokoka kiasi gani. Unajua saa ingine watu wanaweza sema umeokoka. Anajua umeokoka nani? Wokovu ni wa Bwana. Kwa hiyo sio wokovu si kama tunapotamka hapa Yesu ni Bwana, nimeokoka, ameniokoa, amenibadilisha. Wokovu ni wa Bwana. Kwa hiyo kuna ambaye unaweza kudhania kwamba ni mtakatifu, tutakutana kule mbinguni. Sasa Mungu kaenda mbinguni mkuti. Mbona unaimba sifa sana? Mbona unaimba nyimbo za kuabudu? Kumbe bwana anamaliza kuabudu, akishamaliza kuabudu anaenda kuiba kitu, anaenda kufanya hivi, kumbe Ni kama tukipata mwanamke wetu pale utembee naye, sio mke wako. Na ndio maana kisheria, hata kisheria kwenye vyombo vya sheria unaweza yule mwanamke anaweza kaolewa na mtu mwingine yote. Wewe huwezi kumdai. Wewe wasi sana ambao kama uko mahali hapa na hujahalalisha ndoa yako Kikristo, fanya ndoa yako ya Kikristo. Vinginevyo hiki ambacho anasema Robert anachokisema kitakuwa ni kweli, sababu unasema naomba nimejuta, naomba nirudishe kundini. Nimefanya dhambi nikaoa. Kijana anakuja anakuambia kabisa, kijana anasema nirudishe kundini sababu nilianguka nikaoa jana kwa giza giza. Nilipata binti kule nikamuoa tu na sasa nikanagana kule nyumbani, mchungaji naomba nirudishe kundini, nimejuta. Sawa, mtu arudishe kundini, kurudisha kundini matokeo yake fanyeje? Wewe mwanamke aende kwa baba yake au aende kwenu? Simple, lakini kama ikurudisha huko kakae naye kule ndani, kitu ni kile kile. I'm serious kwa hili, niko serious kwa hili na naomba sana na ni muktadha mtoto wake. Unajua sisi tunatushangaa sana. Kwa sababu hii kitu haipo. Kwa sababu haipo, kwa sababu unajua sisi tumefanya mambo ya ndoa yanakuwa complicated. Kwamba lazima uwe na mdhamini na sherehe na nini. Wenzetu wanaenda pale ofisini, nimempata binti nadhani wewe bwana, sawa, okay, mdhamini na shahidi na nini. Tayari mke na mume. Sasa kwa tunafanya mambo na sherehe na tarumbeta na nini na nini, kunakuwa mahari na nini, ndio inakuwa shida. No. Viongozi wa kanisa, wachungaji, wainjilisti, tufundishe mambo ya ndoa yawe rahisi iwezekanavyo, ili vijana waingie katika maisha ya ndoa katika moyo mtakatifu, tuepuke mambo ya kutenda dhambi. Tunalazimishwa tunatenda dhambi, na mbaya zaidi wengine hata ni watumishi. Mungu awasamehe. Okay, na kwa hiyo naomba hapo chini nasema hivi, ni muhimu kwamba tusichanganye kuhesabiwa haki na utakaso. Tusichanganye vitu viwili tofauti, na watu wengi sana katika shule nyingi wameshindwa kutofautisha, na ndio maana wanakuwa katika ile ya kuchanganyana kwamba kuhesabiwa haki na utakaso. Wakati kuhesabiwa haki ni kitendo cha mara moja kwa wakati mmoja, la ni tendo la Mungu wakati mwenye dhambi anapobadilika. Yaani ni kitendo cha mara moja pale unapobadilika tu unakuwa converted, unakuwa regenerated, unakuwa born again. Wakati ule ule huyu mtu anahesabiwa haki. Utakaso ni hali inayoendelea katika maisha ya muumini baada ya kubadilika. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kinaendelea progressively, ni kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo sanctification ni progress. Soma vitabu vingine vya Kiingereza kwambia justification is act and sanctification is a progress. Moja ni kitendo cha mara moja na kingine ni kitendo endelevu kinachoendelea. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kinaendelea leo na kesho na kitaendelea kwa muda mrefu mpaka tufikie finali ya wengine anachukua muda mrefu, wengine muda mfupi, inategemea jinsi ambavyo unajitoa katika Roho Mtakatifu akutawale zaidi na zaidi. Kama unajiachilia kwa Roho Mtakatifu akutawale, kitendo cha utakaso kitakuwa kinakuwa haraka. Wale ambao wanapingana sana na Roho Mtakatifu, kitendo cha utakaso kinaweza kuchukua muda mrefu, na hata wakati mwingine unaweza kujiuliza, mtu ameokoka kweli huyu? Ndio maana unakutana na mtu ameokoka kweli huyu? Mwambie mtu aombe, ameokoka, lakini mwambie aombe, hajui kuomba. Unajua mtu ameokoka, mimi sina shida na wokovu wake, namwambia mtu aombe, hawezi kuomba kwa sababu Roho Mtakatifu bado hajamtawala ili amfundishe pia jinsi ya kuomba. Unamwambia aseme neno la Mungu na alielezea, anashindwa kwa sababu bado hajajitoa kwa Roho Mtakatifu ili ampe mafunuo na jinsi ya kulielezea neno la Mungu. Lakini kila mtu anaishi maisha bora kupambana katika maisha ya dhambi, lazima ujinyenyekeshe kwa Roho Mtakatifu ili akufanye uwe safi zaidi na zaidi. Na hii hali hii inamfanya mwenye dhambi kuongezeka zaidi kuwa katika utauwa na hata kukaribia kufanana na Kristo zaidi na zaidi. Kuhesabiwa haki ndio msingi wa utakaso na sio kinyume chake. Kuna ambao wanasema kwamba wanaanza kutakaswa kwanza alafu unahesabiwa haki. Hapana, unahesabiwa haki ndio utakaso. Kwa sababu ukienda makanisa mengine kama nafikiri ndio nilizungumzia jana wa Sabato, wanasema unaishi maisha ya utakaso alafu baadaye utaenda kuhesabiwa haki mbinguni. Unahesabiwa haki alafu ndio unaendelea kutakaswa ili ufanye utimilifu. Sababu vinginevyo ile kwamba huwezi kutakaswa kwanza kama hujafanya kuwa mwanafamilia. Lazima ieleweke namna hiyo. Sasa kwa hiyo basi katika utakaso kuna mambo matatu ambayo pia Kama ikiwezekana niyapitie yote kama tutaweza kuyamaliza kwa leo, na mimi tutamaliza bado, sababu nataka kumaliza hapo tuingie kitu kingine. Kwanza katika utakaso kuna kitu ambacho kinaitwa maisha matakatifu. Sawa, tumesema kwamba asili ya dhambi ndani ya mwanadamu ambaye alikuwa mwenye dhambi haiangamizwi mara moja ikaisha kabisa, lazima inaendelea kuwepo. Yaani ule ubinadamu ndani yako kwamba umekuwa kiumbe kipya, umeokoka, haimaanishi kwamba ule uasilia wako kwamba unaondoka wote unafutika. Si kwamba utakumbuka tena kwamba nilikuwa naiba, nilikuwa nafanya hiki, utaendelea kukumbuka tu. Ndani yako itaendelea kuwepo, sababu ni asili ambayo iko ndani yetu. Hata hivyo, ni muhimu kuelewa kwamba maisha ya muumini yanapaswa yasiwe na maisha na tabia ya matendo ya mwili. Ndio kusema kwamba sio habitual, sio kitu ambacho lazima, ni kitu ambacho kitakuwepo, lakini hutapendelea kukifanya kwa sababu sio sehemu ya maisha yako tena. Ulikuwa ni mtu ambaye ni mwizi, hutaiba tena. Ukiona kitu cha mtu, okay. Ulikuwa ni mwizi kweli, ukiona kitu cha mtu hapo hutakichukua tena, sababu tayari umeshakuwa ni mtu mpya. Asili ya zamani inakushawishi na nichukue tu, nimezoea mtu wa kuiba, na hutaiba tena. Jumapili nilikuwa Moshi kwenye ibada ya na moja wapo kati ya ushuhuda niliopokea kwa kijana ambaye tulimuingiza kazini ni mtumishi. Yeye alikuwa ni mlevi sana. Na mimi mwenyewe najua sababu alikuwa Mkristo wangu kabla ya kubadilika. Ni mlevi sana, sio mlevi tu, ni mlevi yule ambaye ni kuvunja familia, anapiga familia, mke anaenda kulala huko, watoto wanaenda kulala kule porini, yani anafukuza wote ndani. Lakini Mungu alivyo mwaminifu amebadilisha na anaijenga imani ambayo aliharibu, kama Paulo tu vile. Na kilichofanya nikamvuta mpaka akasema ushuhuda. Yeye ni of course unajua sasa hivi sio maisha. Yeye ni dereva bodaboda, pikipiki. Sasa nikamfanya namuuliza sasa, Elvis, umeingizwa kazini ni mtumishi. Sasa inabidi bodaboda uache sasa. Utakuwa mtumishi na bodaboda, yaani unapenda kupiga bodaboda alafu bado ni mtumishi, itafaa kweli kitu inafaa? Akaniambia mimi napambana sana, sijui itakuwaje mwisho. Hiyo kitu inanisumbua lakini bado nafikiria nitafanyaje niishi. Sababu kama nilikuwa nakuwa shilingi ngapi labda kwa mwezi ukishamaliza mahesabu yake yote. Sema kweli 150,000 mpaka 200,000 sikosi. Zamani nilikuwa nalewa, lakini kwa sababu silewi sasa hivi mpaka 200,000 napata. Ukifikiria kwa upande mwingine uko sahihi, au kwa upande mwingine hakuna shuhuda pia sio sahihi. Lakini akaniambia, akaenda further, akaniambia zaidi. Akaniambia lakini unajua kwa kazi yangu ya bodaboda nimepata vijana 6 ambao wamebadilika maisha yao. Sababu wanaponiangalia nilivyokuwa pale pale kijiweni, kwenye kijiwe chetu nilipata vijana 6 wakiangalia nilivyokuwa kwamba nilikuwa ni mtu wa namna gani. Huyu Elvis ambaye alikuwa ni dereva pikipiki, anapiga watu, anavuta bangi, anavuta kila aina ya pombe anakunywa. Sasa hivi anatuambia habari za Yesu Kristo, na wenyewe wamevutiwa. Na wanaona mabadiliko yake, alikuwa ni mtu mchafu mchafu. Sasa hivi akija pale kijiweni amevaa smart, sababu zingine anaweza kuwa kijiweni akaitoa huduma, kwa kuja pale akiwa smart, mtu apeleke mteja mahali, baadaye apeleke mteja wake, anarudi nyumbani anatulia, jioni akaa na familia, akimpia mteja anaenda, anarudi. Yaani ni bodaboda ambaye ni smart. Vijana 6 wamekubali kuja kanisani. Of course kusema kwamba wameokoka, lakini anasema wamekubali kuja kanisani na wamevutwa na ushuhuda wake. Maana yangu kusema hayo ni nini? Maana yangu kusema hayo yote ni kwamba lazima maisha ambayo tulikuwa tunaishi na maisha ambayo tunaishi sasa hivi yawe na nini? Na contrast. Yawe na ulinganisho. Yaani katika yale kulinganishwa. Na lazima badiliko lionekane ndani yetu. Lazima kuwe na badiliko. Ndio, ni kweli. Ni kweli tunaishi maisha ambayo tuishi maisha ambayo ni makamilifu. Lakini katika maisha ambayo tunaishi lazima tujue ni jinsi gani ambayo tunaishi kwa ajili ya Mungu zaidi na zaidi. Kwa hiyo nafikiri nitaweza kusema kwamba nimaliziaje maneno yangu kwake, lakini nilichomshauri tu kwamba acha na Mungu akupe njia ya kazi nyingine nzuri ya kupata kipato, ili kwamba yes, unaweza kwenda kuwahubiria pale, itakuwa ni faida zaidi kwenda kuwahubiria kwamba hata hii kazi Mungu ameniwezesha kwa hivi, acha tena tuone ushuhuda zaidi ambao tunakwenda kuwapa, tunaenda kuwapa zaidi. Nevertheless, maana yangu kusema yote ni kwamba ndio tunaishi maisha ya matakatifu, lazima tustruggle kuishi maisha matakatifu. Hata katika hali hii ya maisha ya dhambi tulionayo, lazima ushuhuda wetu ukawe ni ushuhuda ambao unapendeza Kristo. Wakristo lazima wajitiishe kwa kazi ya Roho Mtakatifu ya utakaso.
Lazima kujazwa akili zao, mawazo ya kimbingu. Lazima tutazame mbingu zaidi, sio duniani. Kama jinsi kijana alivyotazama akasema kwamba yeye ya duniani anahesabu kwamba ni mabaya na mtazamo wake ni kwa ajili ya mbinguni. Kufisha, kusulubisha mambo yote hapa duniani, lazima usulubishe mambo yote hapa duniani. Ndio maana katika kustruggle, lazima ustruggle, upambane, ujue ni kwa jinsi gani ambavyo nitaachana na maisha hapa duniani kwa ajili ya uzima ulioko mbele yangu, maisha matakatifu. Pili, takaso pia unaingiza, unachanganya pia ukamilifu, na ukamilifu ni kiwango ambacho Mungu anatazamia kwa kila yule ambaye ni mtoto wake. Wote ambao ni wana wa Mungu yapasa kuwa wakamilifu. Mwana wa Mungu pekee Yesu Kristo ni mkamilifu. Malaika wale ambao walibaki mbinguni ambao hawakuasi ni wakamilifu, lakini pia wale ambao tumefanywa kuwa wana wa Mungu yatupasa kuwa wakamilifu, japokuwa kiwango hiki kitafikiwa tu pale ambapo tutakutana na Yesu Kristo uso kwa uso. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 2. Ndio hajadhihirika jinsi atakavyokuwa, lakini tutakapokutana na yeye tutafanana na yeye, kwa sababu tutakuwa yani kama vile kama jinsi alivyo, ndio kama jinsi alivyo na sisi tutakuwa vile vile. Hilo ni kitu ambacho tunakitazamia mbele yetu na ndio tamanio la kila mtu. Pamoja na haya yote, Mungu anaamuru watoto wake wote wawe wakamilifu. Na Yesu alihubiri mahubiri yake ya mlimani akisema, basi ninyi ni wakamilifu kama Baba yangu aliye mbinguni alivyo mkamilifu. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 48. Mafundisho haya yana muonekano ule ule kwa mafundisho ya sheria ya Agano la Kale, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 2. Kama Wakristo tunapaswa kujitahidi kuelekea katika hali ya ukamilifu ambalo ndio kusudio hasa hasa la maandiko. Mtu wa Mungu awe mkamilifu. Na ndio maana tunapewa maandiko haya yanatufundisha ili kwamba mtu wa Mungu awe mkamilifu katika kila tendo lililo jema. Kiwango kilichowekwa mbele za Mungu, mbele ya watu wa Mungu katika maneno ya Yesu Kristo ni ukamilifu kamili wa Mungu mwenyewe. Ni lazima ieleweke kabisa kwamba neno mkamilifu hapa linamaanisha mtu asiye na kosa lolote, mtu asiye na dhambi aina yoyote, mtu asiye na waa yoyote. Ni mtu ambaye amefikia kiwango kikamilifu cha Mungu mwenyewe. Hamna aliyefikia, aliyefikia ni mmoja tu, mwanadamu mmoja tu, Yesu Kristo. Alifikia kiwango kikamilifu cha Mungu. Na ndio maana nasema kwamba sio kwa asilimia 99. Huwezi kusema kwamba mimi ni mkamilifu kwa sababu kwa asilimia 99.9, hata hiyo moja bado inafuta neno ukamilifu. 100% hatuwe mkamilifu, kitu ambacho kwa sasa hivi ni vigumu. Yule ambaye anafikiri kwamba ni msafi sana katikati yetu, ukipima katika mizani ya Mungu bado ana mapungufu mengi, so wanting. Yaani ukimwona mtu ambaye anasema huyu fulani, yule kabisa hata parapanda ikilia leo leo anaenda kwa sababu ni mkamilifu. Mungu anapopima katika mizani yake ya ukamilifu wa kibinadamu bado anaonekana anafaa. Aliye mmoja tu mkamilifu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapomwamini yeye, tunapoweka imani zetu kwake, anatukubali kwa sababu si kwa sababu yetu sisi, kwa sababu yake yeye aliye mkamilifu. Lakini huenda tusiwe wakamilifu bila dhambi sasa hivi, lakini hilo lisituzuie kujitahidi kuwa hivyo, kwa kuwa zaidi zaidi kama Kristo Bwana wetu Mwokozi wetu. Calvin anasema nukuu, kama nukuu, ukamilifu wa juu zaidi wa wacha Mungu katika maisha haya ni hamu ya dhati ya kufanya maendeleo ya ukamilifu. Mwisho wa kunukuu. Yaani Calvin anasema ukamilifu ambao tunaweza tukawa nao sasa hivi, ile hamu ya kuwa mkamilifu yenyewe ni ukamilifu. Si actually sio ukamilifu, lakini ile hamu ya kwamba mimi nataka nifanane na Mungu zaidi na zaidi yenyewe ni ukamilifu tayari. Kwa hiyo kama una hamu hiyo, tumshukuru Mungu kwa sababu tayari ameshatupa hiyo nafasi ya kufikia maisha hayo. Kama una hamu, ndio lazima uwe na jihesabu kwamba mimi ni mtu mkamilifu. Kuna mtu ambaye anapambana. Unajua hata sisi tunaangalia mwanafunzi Mkristo aliyeingia kanisani na mwanafunzi aliyeingia chuoni, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, anaishi namna gani? Unajua kwamba kuna progress, kuna maendeleo katika maisha ya kiroho. Unapoangalia Mkristo wako pale kanisani, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, umefundisha somo moja, umefundisha Umefundisha mfululizo wa masomo fulani, umekuwa na series ya mahubiri fulani, kama unaona kuna mabadiliko, unajua kuna progress. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anatamani. Sasa inasikitisha, unapambana kufundisha, ila unapohitimisha series za mafundisho ya maisha ya utakatifu, nashangaa mtu ameanguka dhambini. Yule ambaye unategemea kabisa kwamba ndio awe mfano kielelezo. Inavunja moyo. Bado ile mbegu imepandwa, kumbe hata haijaota, haijamea vizuri. Lakini neno la Mungu nalo bado daima linaleta matokeo mazuri katika utaratibu wa mapenzi yake Mungu. Mimi ndicho kinachonifariji tu kwamba sio mimi ninayebadilisha, ni Mungu anayebadilisha. Kwa hiyo changu ni nini? Nahubiri neno kwa ufanisi, kwa ufasaha na kwa usahihi, pasipo kuchanganya na matamanio yangu. Nahubiri kama jinsi ambavyo Mungu mwenyewe ametaka lihubiriwe. Kwa hiyo tumwachie Mungu mwenyewe katika utendaji. Kukomaa kiroho, kwa maisha matakatifu, ukamilifu, kukomaa kiroho. Kiwango cha Mungu ni utakatifu kamili. Hata hivyo, utakatifu kamili haufikiwi mara moja. Kwa wakati huu sisi ni watakatifu kikamilifu, hata kwa ubora wetu mdogo tulionao, lakini bado ni watakatifu kwa sababu tumetengwa. Sisi watakatifu kwa kiwango, kwa ubora wetu, lakini kiwango chetu bado hakiwezi kusema kwamba ni cha kiukamilifu. Hapana. Utakaso mkamilifu utafikiwa baada ya muda. Bwana wetu Yesu Kristo alitoa mfano wa mtoto mdogo, kwa watoto wadogo wanaoingia katika ufalme wa mbinguni, sema kwamba mtoto mdogo lazima ajifunze katika hatua. Kwa hiyo pia kuna progressively hapo kwa katika kukua, katika kukomaa katika maisha yake. Kama tu jinsi ambavyo mtoto anakuwa katika, kuna maendeleo, hatua mbalimbali za kukua, hali kadhalika pia Mkristo pia anakuwa katika namna. Paulo anatoa usemi ulio zaidi wazi zaidi katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 8 mstari wa 18 mpaka 25. Naamini kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo mtu anatakiwa akue katika maendeleo ya kiroho. Warumi, naomba tumalizie pale kwa Warumi, tusianze kifungu kingine ambacho nafikiri kitatupeleka mbali zaidi. Warumi mlango wa 8 mstari wa 18 mpaka mstari wa 25. Warumi mlango wa 8 mstari wa 18 mpaka mstari wa 25. Au tusome tena mistari kwa kupokezana. Na nikianza mstari wa 18 ule wa mwisho tutasoma kwa pamoja. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu kwa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
Maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Kwa hiyo Paulo anasema kwamba ingawa mateso yapo sasa hivi katika struggles, katika shida, katika kupambana nako, katika mapambano haya, mapambano ya kimwili zaidi yanayopambana nayo na ya kiroho, lakini haoni kwamba ni hata kama akiumia, anaumia, lakini anaangalia kule mbele. Na ndio kitu ambacho pia tunatakiwa tukifanya Wakristo, kwamba pamoja na malaumu, shutuma, adha, madharau tunayopata sasa hivi yasitufanye kwamba tushindwe kuangalia kule mbele ambako ndio kukomaa kwetu. Kule mbele ndio muhimu tunako kuangalia. Kwa hiyo sema anaangalia, anatamani sana, ana shauku ya kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Mstari wa 20, kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu ya yeye aliyevitiisha katika tumaini.
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Kwa maana tunajua ya kwamba viumbe vyote pia vinaugua pamoja navyo, vina utungu pamoja na hata sasa.
Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na mapungufu ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukitazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu.
Naangalia hapo kinachozungumzwa pale, tafadhali tusiwe na wrong theology kwamba labda ukombozi ni baadaye au kwamba labda wokovu ni baadaye. Ile anachokizungumzia hapa Paulo anazungumzia hitimisho, ambacho ndio kipindi tukiangalia wiki ijayo, tunapoangalia huduma za Roho Mtakatifu, lakini pia hitimisho la wokovu wetu, ndio anachokizungumzia mahali pale kwamba ndio utakapo tutazamia kufanya wana, yaani ukombozi wa mwili wetu, yani pale katika hitimisho kabisa. Mstari 24, kwa maana tuliokolewa Kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana hakuna taraja tena, kwa maana ni nani anayekitarajia kitu akionacho?
Bali tukitarajia kitu tusichokiona, twakingojea kwa saburi.
Hiyo ndio we have hope. Tunasema tumaini, taraja ni kitu ambacho kiko mbele. Tukishafikia pale, hakuna haja tena kusema kwamba natarajia, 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 sababu tayari tutakuwa nacho tayari. Na ndiko mahali ambapo tunaelekea wote, na ndio mahali ambapo tunatamani. Kwa hiyo tunaona mateso ya namna hii sasa hivi, tuishi maisha ya kupambana ili kwamba ndio mwisho kabisa tuwe katika hali ya kukomaa, na kukomaa huko ambapo tunazungumzia hapa sasa ni uzima wa milele ulioko mbele yetu katika Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Mtu aliyezaliwa mara ya pili hataona kwamba dhambi ni kitu cha kufurahia. Hutafurahia dhambi. Kwa hiyo kama ufurahii dhambi, kama huoni dhambi ni kitu cha kucheza cheza nacho, hiyo ni ishara nzuri kwamba umezaliwa mara ya pili. Ni ishara nzuri kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ni ishara nzuri kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yako. Na kama unaona dhambi ni kitu cha kawaida tu kwamba hata nikitenda dhambi hamna shida, hamna shida, hamna shida. Kuwa na swali la kujiuliza. Je, mimi ni mwana wa Mungu? Okay. Kisha mahali pale siku ya leo, Mungu akipenda tena nafasi ijayo, tutapata nafasi ya kuendelea kuangalia huduma za Roho Mtakatifu, na naamini katika kipengele hiki cha huduma za Roho Mtakatifu pia tutapata nafasi ya kuangalia hitimisho la wokovu wetu kabla ya kuendelea kwenye kipengele kingine ambacho kitakuwa mbele yetu. Okay, let's tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru umetupa nafasi ya somo hili la siku ya leo. Tumeangalia sana jinsi ya kuhesabiwa haki, lakini pia maisha ya utakaso na utakatifu. Au tuambia zaidi sana kwamba kuhesabiwa haki mara moja tu, na kwa kuhesabiwa haki mara moja tunaendelea kuishi maisha ambayo ni ya utakatifu. Tusaidie kila mmoja aliyoko mahali hapa na hata wale ambao inawezekana katika hali moja nyingine wanaweza kupata nafasi ya kuangalia mafunzo haya kupitia njia ya mtandao, ili kwamba nao pia wapate kupokea kile ambacho ni sahihi katika yale ya kimafundisho. Katubariki na vipindi vinavyoendelea tena katika siku ya leo, tukajifunze neno lako kwa utukufu wa jina lako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.